Asilimia kubwa ya watu wengi waliposikia stori hii kwamba Harmonize pamoja na Abby Chams wanatoka, ilikuwa ni jambo gumu sana kuamini, kwa sababu Abby Chams alikuwa ni mdogo sana, lakini pia Abby Chams tumemwona kuanzia mdogo na kuwa hadi sasa hivi amekuwa ni mdada na anapendeza. Lakini pia Harmonize tunamjua vizuri kabisa tabia zake na namna ambavyo amebadilisha wanawake wa hapa na pale. Na unajua sifa moja kubwa ya Harmonize, ili udeti na Harmonize itabidi uwe na shepu kubwa na vitu kama hivyo. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kwa sisi wa Tanzania kuamini kwamba kweli kama Harmonize ataweza kutoka na Abby Chams na vitu kama hivyo. Lakini leo hii kuna uthibitisho wa video na picha mbalimbali ambazo zinaonyesha ni kweli Harmonize pamoja na Abby Chams wanatoka. Harmonize hivi yupo single na alikuwa single kwa muda mrefu sana, lakini ndio hivyo inasemekana kwamba sasa hivi ameanza kutoka na Abby Chams. Lakini ukumbuke kwamba Harmonize hivi karibuni tu alikuwa anatoka na huyu dada anaitwa Posh Queen, lakini pia kuna kipindi ambacho alikuwa anatoka na Kajala na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema Harmonize ametoka kudate na mtu mwenye miaka zaidi ya 40 ambaye ni Kajala, na sasa hivi yupo kwenye mtu ambaye umri wake ni mdogo sana. Abby Chams nahisi kiumri atakuwa bado hajafikisha miaka 22, atakuwa kwenye 20, 21 pale au 19. Sasa hivi ndo huyo anatoka na Harmonize. Sasa hii hapa video inaonyesha Abby Chams pamoja na Harmonize wakiwa ndani ya train, na kwa nyuma pale utamwona mama mzazi wa Abby Chams yuko comfortable kabisa kuona kwamba Harmonize anatoka na binti yake. Sasa jambo hili watu wengi wanasema jambo hili ni kiki au inawezekana ni kweli Harmonize pamoja na Abby Chams wanaweza kutoka na kuwa wapenzi. Na basi Watanzania wanasema tuwape muda tu, hili ni penzi ambalo halitodumu kabisa, kwa sababu Harmonize tunamjua vizuri, ni mtu ambaye hadumu katika mahusiano ya kimapenzi, ni mtu ambaye anabadilisha wanawake kila kukicha. Jambo hili sijui litakuwaje, na tuone kwamba mwisho wake utakuwa vipi na Abby Chams ataweza kuvumilia mikeke na mikiki ya Harmonize. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.